Ukitaka kutembea na Mungu mbali mrefu, jifunze kuwa mtii kwa habari ya mambo yanayokuelekeza kuomba. Ukitaka kwenda mbali, Mungu ataanza kuelekeza nao, nenda omba lisali moja. Omba lisali moja. Nakwambia sasa omba masaa mawili, utaomba masaa mawili. Nenda kuoga dakika 30. Omba. Shetani anaogopa watu aina mbili. Watu wanaomba kwa muda mrefu, watu wenye uwezo wa kuomba kwa muda mrefu, watu wenye uwezo, wenye stamina ya kuomba kwa muda mrefu. Unaweza kuomba masaa mawili, matatu, manne kwa wakati mmoja. Unaweza kupiga magoti hapo kwa masaa manne. Na watu wanaweza kuwa wanaomba kwa muda mfupi lakini mara kwa mara. Mtu mmoja anasema I pray 1 hour in every 3 hour. Anaomba lisali moja kila baada ya masaa matatu. Mwingine anasema kila baada ya dakika 30 naomba dakika 30. Bwana asifiwe. Amen. Amen.
Amen.
Kwa ukijua siri watu ambao wamefanikiwa ni watu ambao wamekuwa consistent kwenye kusikiliza sauti ya Mungu. Mimi naambia sikiliza sauti ya Mungu. Hii mili tunaionea huruma sana. Lakini wakati Mungu anakuambia now it is 1 hour prayer. You have to go on hour. Amen.
Amen.
Mungu ameniambia tunapoanza 25 hii lazima tuwe serious kusikia sauti ya Mungu na kuifanyia kazi. Ukiambiwa masaa mawili sasa nenda. Ukiambiwa siku mbili kavu wewe funga, go. Ukiambiwa tatu kavu sema I'm ready to go. Bwana asifiwe. So moja tunavihitaji ushindi endelevu. Kanuni ya ushindi endelevu ni maombi endelevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, amina. Hauwezi ukawa na ushindi endelevu kama hauna maombi. So lazima uwe tayari, na ili unaomba endelevu lazima uwe tayari kulipa gharama. Kuna gharama inaitwa sacrifice. Amen. Wakati nakuja kuanza huduma, nilisoma kitabu cha mtu mmoja anaitwa Dag. Anasema hivi, ili kufanya huduma yenye mafanikio kuna kanuni mbili. Moja, kuna kanuni ya kujitoa sadaka, sacrifice, na kanuni ya hekima. So need wisdom and sacrifice. Sustain. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Amen. So ili ufike mbali, ili uwe na ushindi endelevu, zingatia kanuni ya maombi endelevu kwa ajili ya ushindi endelevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu wengi hapa ni wazembe wa kuomba, sio mzembe wa kuomba, sio mzembe wa kufunga. Nimefurahi kwanza na shule na sasa nafunga naomba. I can assure you mwaka ulioisha wote 2024 hakuna siku nimewahi kula mchana. Januari to December, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 mpaka tarehe 31 jana, hakuna siku nimewahi kula mchana. Haipo. Hakuna siku nimewahi kunywa chai asubuhi. Haipo. Sikwambii kwamba unione ni wa kiroho anakutia moyo. Bwana sikwambii unione mimi ni wa kiroho sana anakutia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Hii kanisa imeanza mara gani? Si mwezi wa 8 mwaka jana, mwaka juzi, 2020. Toka kanisa hili limeanza sijawahi kula chakula cha mchana hata siku moja. Toka kanisa limeanza hili. Nakuhakikishia, sijawahi kunywa chai asubuhi toka kanisa limeanza hili mpaka leo. Tuna zaidi ya mwaka sijawahi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
So tunapoenda huko ujue kwamba inabidi ufike sehemu ujue kwamba God agenda must be first. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
So ili uwe na ushindi endelevu unahitaji kuwa na maombi. This year tutakuwa tuna aina ya mifungo ambayo haieleweki. Mungu ananibadilishia assignment. Iliyofika mwezi wa 11 Mungu aliniambia muda uliofungwa umetosha, you can change your prayer. Nikamwambia Mungu ni kweli muda wa kufunga umetosha, lakini siwezi nikafungua. Sielewi unaanzaje kwanza. Nikamwambia Mungu nibadilishie assignment. Nipe kazi nyingine ya kuombea. Kama kuombea kanisa la Bariadi imetosha, sasa imetosha. Sasa nipe kitu kingine cha kuombea zaidi ya hapa. Ili niendelee. Na kuhakikishia kabisa. Yaani wakati mkutano unaisha hapa ulioisha mwezi wa 11, Mungu aliniambia muda uliofunga umetosha. Kuombea hii kazi muda you can now relax. Nikamwambia God, thank you. I cannot relax. Give me another assignment to pray for. Nikapewa kitu kingine cha kuombea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo una ushindi endelevu, unahitaji kuwa na maombi endelevu. Maandiko yanasema Yakobo 5:16, maandiko yanasema ya kwamba na maombi kwa baraka mwenye haki kwa faa sana.